Ambayo mmoja kati ya wasanii wazuri nchini kwetu Tanzania wameweza kuzaliwa tarehe 9 ya mwezi wa 3. Ni siku ya pili tu ambayo imefuata tangu iwe ni siku ya wanawake duniani. Leo pia tunasherehekea siku ya mwanamke ambaye amezaliwa, au sio? Dada yetu Amber Lulu, mambo fresh, uko poa?
Wape mambo. I'm good. Kama unafanya na vibe hapa. Mpaka sielewi.
Pendeza.
Thank you so much.
Na
Napenda kuvaa mimi.
tunasema leo kwa sababu ni siku ya wanawake, ilikuwa jana, leo amezaliwa malaika,
Special day.
au sio? Unajisikiaje kuona the way ambapo umeingia na vibe katika siku yako ya kuzaliwa unajisikiaje vibe ambayo umeingia nayo katika siku yako ya kuzaliwa ndani ya China Pub?
Najisikia I feel blessed. Mimi Mswahili napenda uswahili, nasikia Kigoma huyo hapa. Najisikia raha.
Au sio?
Nashukuru Mungu kwa siku ya leo.
Kwa nini uliamua kuingia na Kigoma na sio staili nyingine labda?
Mimi ni Mswahili, napenda Uswahili. Kwa hiyo Uswahili jadi yangu. Na hii ni ngoma yetu ya asili. Na leo siku ya wanawake duniani. Kwa mambo ni hayo.
Sawa sawa. Kwa sababu leo umezaliwa, pengine kuna vitu vipya ambavyo tayari ushaviandaa katika kazi yako ya muziki na kazi zako nyingine. Kitu gani ambacho unaanza nacho tangu uzaliwe siku ya leo?
Hiyo ni lazima baba, mimi nakula kupitia muziki, nafanya kila kitu kupitia muziki, kupitia entertainment. Kwa hiyo nimeandaa vitu vingi ambavyo vizuri. Siwezi kuambia nimeandaa nini, wachawi wengi, naweza nyimbo stock. Shida ikawa, unajua kama leo naolewa.
Wacha wewe.
Jasia
Ah ah.
na mchumba mpya.
Usiniambie kuzaliwa kupya mchumba mpya.
Maisha yanaanza upya. Lakini mtoto tu siwezi kubadilisha.
Sawa sawa. Nani huyo?
Mchumba unataka nini?
Ni nani huyo?
Nani wa nini unataka kufichua siri? Tulia hicho kitu.
Hapa zawadi gani? Jana ilikuwa siku ya wanawake, leo ni birthday yako.
Yes. Yes.
Zawadi gani kubwa ambayo unaweza ukatuambia hapa umepewa kwenye birthday yako ama siku jana kwenye siku ya wanawake?
Utajiri mkubwa duniani ni afya na kuwa na watu kama nyinyi. Ndio utajiri mkubwa sana duniani.
Yeah. Yeah.
Yaani hata nikipewa nini hauwezi kufikia uhai na utajiri wa kuwa na watu.
Yeah.
Yes.
Tumeona umewalika washikaji zako wengi. Moja kati ya watu ambao binafsi nilitamani kuwaona ni pamoja na Gigi.
Ongeza sauti.
Ni pamoja na Gigi nilitamani kumuona. Vipi, hajakwambia chochote au tutarajia atafika?
Kama hajajaliwa kufika lazima nimlazimishe mtu afike. Mtu anafanya mtu kwa moyo. Kama hajapenda, mimi mbona kwenye birthday yake nilienda.
Yeah.
Kwa hiyo labda kama amepata emergency, amepata nini, sio shida zangu, ila nilimwalika. Kama hajafika basi ni shida zake, sio zangu.
Yeah.
Yes.
Umejisikiaje na vibe hilo la muziki wa Uswahilini kabisa? Wewe mwenyewe kama ulivyopanda.
Mimi mtoto, mimi nimelelewa baba la sita uwanja Ngoma. Uwanja wenyewe unaitwa Ngoma, baba la sita. Sasa utegemea.
Lazima niwe vibe kama hilo.
Uswahili kama huo ni kutweki tu.
Yeah.
Unatupostia lini shemeji yetu?
Wewe. Kigoma kimenoga, eh?
Shemeji yetu unatupostia lini?
Tutaenda huko.
Kwani kimposti ndio inamaanisha shemeji yenu? Mimi nakuposti sasa wewe. Nikasema shemeji yenu. Si watu wanataka kuamini kwamba shemeji umposti.
Hii
Mimi na mchumba mpya ninapenda.
anapendwa.
Gigi, nani? Mpaka anachanganyikiwa anakuita Gigi.
Nikajichanganya Gigi.
Amber.
Sasa amba
Amber.
Kachomoa betri.
Gigi Money.
Amber, sikia. Sikia, mtu akisema una, kwa sababu wewe ni moja kati ya watu ambao situation za mapenzi ama situation za mahusiano yako zinaenda viral sana mtandaoni. Mtu akisema Amber anateseka na mapenzi atakuwa sahihi? Akisema hivi
Sorry.
situation zako za mahusiano zinaenda sana viral mtandaoni, mtu akisema Amber anateseka na mapenzi atakuwa sahihi?
Anaweza kuwa sahihi labda yeye na mimi huwezi jua.
Yeah.
Yeye ndo anajua, yes. Lakini mimi ndo najua, mimi sipendi mambo ya mwana wangu nimweke eti mtandaoni, nimweke wapi. Alafu mimi nikipenda muuni mimi napenda kweli. Nikiwa na wewe na kuganda baba nyuma bigi bigi. Hivi. Bamba tu bamba. Kwa mtu akisema hivyo hajui situation yangu. Mimi mwanamke siwezi kutembea na kila mwanaume. Kwa hiyo nikikung'ang'ania na kung'ang'ania kweli.
Yeah.
Mpaka lini nitakuwa hivi?
Okay, sasa tuseme watu ambao wamekutana na Amber hawajatambua thamani ya upendo ambao
Sorry?
watu ambao wamekutana na Amber, wewe umesema una upendo ambao unaweza ukampenda mtu ukamng'ang'ania. Watu waliowahi kuja kwa Amber ama kuwa kwenye mahusiano na Amber hawajatambua thamani yako, hawajatambua thamani.
Pandisha, ongeza sauti, kuwa na panchi.
Nipo mbali na mic.
Sogea.
Nipo mbali.
Hajatambua thamani yako.
Sasa wewe unasikia kelele, unasikia wewe unanitesa.
Kelele tupo mbali.
Anasema kwamba wanaume ambao uliwahi kutembea nao wao hawakutambua thamani ya kutembea na Amber.
Wewe unajua mimi tembea na wanaume wangapi?
Sasa
Ambao tunawajua, ambao tumeweka wazi labda mtazamo Eh?
Wewe unafanya nioe? Ah, naolewa leo.
Hapana.
Sasa watambua thamani yangu vipi? Wewe unajuaje?
Umesema kwamba mahusiano
Mpaka leo wewe unajua nimetembea na wanaume wangapi? Wewe mwenyewe unajua nimetembea na wanaume wangapi? Mpaka sasa hivi unajua ni wangapi?
yeah. No. Hapana.
400, 500, 1000.
Hapana. Umelizungumzia katika ukawaida.
Sasa kila mtu anajua thamani yangu. Wewe mzazi wangu kanilea, kanizaa au? Yaani kama hujui pita hivi, hatubembelezi. Sisi tunabembeleza pesa, si wanawake. Alafu sisi wanawake ndo tuna hela.
Yeah.
Si unajua, sisi ndo tuna mura. Kwa hiyo mimi nakuchagua hadi wewe. Na point.
Yeah.
Kama mwanaume hana akili, mwanaume siwezi kuwa naye, hana future, hana hela, siwezi kuwa mwanaume wangu. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Labda nakutana nao wote makapuku.
Kwa hiyo Amber Lulu anataka mwanaume wa aina gani?
Kama wewe mweupe.
Amber, hamna kitu kizuri kama kuona wasanii mko mna good collaboration, kwa mnashirikiana katika vitu vizuri kama hivi. Especially tumeona wasanii wengi siku zao za kuzaliwa wakialika na wasanii wengi na kufanya party. In case kwa Amber Lulu yeye akitoa list yote na watu wakafika, kitu gani ambacho hicho hicho tutakiona katika kazi za muziki tu, sio kwenye sherehe?
Unajua hamna kitu kizuri nikwambie bro. Siku yako ya kufa na ya kuzaliwa. Mtu akikujali kuna hizo siku, huyo ndo ndugu yako. Hasa hasa siku ya kuzaliwa. Kwa sababu kila mtu anajua alipozaliwa. Hatujui tumekutana mjini, mkutana mjini nyinyi ni ndugu. Ukiweza kuhaso. Kwa hiyo kama mtu hajakuwa kwenye jambo lako,
Sasa black.
sio ndugu yako. Yaani ukiona nipite kwa sababu naweza nikakupiga na jiwe.
Sure.
Yaani mimi sio ndugu yako, pita hivi.
Sahi.
Yaani nuna hata simu usinipigie. Unaelewa? Kwa sababu sisi tunasupportiki watu, ila watu tusupport sisi, wanaona kama hatuna hela.
Sawa sawa.
Ila sisi ndio wazee wa kusherehesha sehemu za watu. Yaani pita hivi. Usiniambie di mambo, yaani usiniambie. Kama na asia akakupiga chupa ya uso kesho tutashinda polisi.
Sawa sawa. Amber Lulu pia tuweke wazi kuhusiana na wasanii wa kike hapa. Natumai mtakuwa mnaongea sana. Kwa nini wasanii wa kike hamwekagi wazi mambo yenu ya kisanaa kimuziki, maybe kujiwekea thamani ya collaboration, pengine kufanya collab sasa hivi na Amber Lulu mtiti?
Wana roho mbaya. Baki humo.
Wasanii wa kike
Wana roho mbaya, swali lingine.
wote hamkai kwa pamoja kabisa.
Wana roho mbaya jamani mpaka nakuita baby mwandishi.
Mwite hivyo hivyo.
Sio tunazaliwa.
Angalia mchumba wangu pale basi. Ehe.
Yupi yule mwenye kipara bwana?
Wewe una kipando leo.
Umesema bana unataka ambao wana hela bana.
Tumeona kipara kina acha.
Na mchumba.
Lulu ndio mtambulishie sasa
Apendwa. Hamna banko leo. Sasa mimi nataka niolewe kama Paula.
mpaka olewe. Raundi hii ndo. Kumbe Paula ameolewa.
Hajaolewa, umesikia tangazo hilo?
Kumbe ameolewa Paula.
Hajaolewa?
Kumbe sasa si utakuwa umealikwa.
Hajaolewa. Ulikuwa wapi leo mtandaoni? Kajala katangaza kabisa.
Tangazo.
Akasema hili ni tangazo baba, tumepigwa pale. Tushaumia.
Nimeumbuka.
Ndo tumeshtuka hapa.
Nimeumbuka.
Amber una katanga leo.
Katangaza lini kama nitangazo?
Si mama mtu kazungumzia.
Kajala kasema mwenyewe alikuwa Burundi.
Acha.
Kasema ni tangazo.
Biashara ya roho ndo.
Kwa ufupi mmeingia kwenye 18.
Amber, unakizungumziaje kitu kama hicho kwamba inafika muda mtu anatengeneza, huenda ni kwa maslahi yao, lakini katika ukuaji tu wa Paula ameshakuwa mtu mzima tunajua. Una maoni gani kwamba tunatengenezwa sisi, tunapangwa bana, mwisho wa siku stories zinaenda afu tunakuja kujua ilikuwa tangazo? Ni kitu kizuri kikawaida?
Unajua kila mtu anatafuta hela, hata wewe uko hapo utafuta habari upate hela. Kwa hiyo kila mtu ana kwenye familia yake na mipango yake.
Yeah.
Siwezi kusema eti kwa nini kafanya hivyo. Mwenyewe anatamani hata Aliana leo, jamani Aliana ameolewa na mzungu utajuaje?
Yeah.
Yaani sio shida.
Yeah.
Ili mradi you get more bro.
Yeah.
Kila mtu ana mipango yake kwenye familia yake.
Yeah.
Kwa hiyo siwezi kusema eti tangazo amekataa, haya mpaka milioni 50 milioni 100 akatae. Kisa wewe utamuonaje? Wewe unajua anaishije, amekula nini? Sawa sawa, fanya hivyo hivyo. Tena kesho aolewe sio na nani? Aolewe hata kama wanne.
Okay, kitu kingine, una followers milioni 4 mpaka sasa hivi kwenye mtandao wako wa Instagram, kitu kikubwa sana. Vipi kuhusiana na deals, labda watu wanakuja kuweka uwe ambassador wao, vipi tutarajie kumuona Amber?
Sijapata dili, labda Nione nyota yangu nikaibusu.
Unafikiri kwa nini sio Amber?
Sijajua, labda sijapata dili.
Ana namba kubwa hii.
Kila mtu ana muda wake brother. Huwezi kuforce muda. Mungu anakupa muda sahihi ambao unajua wewe huu muda wangu sahihi. Au wewe unawezekana usijue. Mbona watu wanakuwa maskini wakizeeka wanakuwa matajiri? Ina maana ni muda. Kila kitu Mungu anapanga. Au kama usipange labda mipango yako mwenyewe. Unaelewa? Ni muda.
Unasikia hiyo Kanipa Yote, wewe ni moja kati ya ngoma zako ambazo za mapiano zimefanya vizuri kinoma noma. Lakini kuna tuzo zilitoka South Africa za mapiano, tujaona list ya msanii wa Tanzania. Hamja feel bad kwenye hili swala labda?
Tufili badi nini wamechukua uhai, sijui atajua wenyewe.
So mambo yako.
Watajua wao.
Basi tukuache ukaenjoy.
Yes.
Tukale keki.
Nimechoka. Keki yangu umeiona?
Acha.
Tazimia.
Milioni ngapi?
Umeiona ioneni kwanza.
Bei gani ya bei gani hiyo?
Umeiona kwanza?
Milioni ngapi?
Hatujaiona bado, hatujaiona ya bei gani?
Mtafungiwa. Keki hiyo msichukue jamani waandishi. Naomba hiyo keki. Muifiche. Sitaki hata kuita BASATA.
Ushuru mama, ushuru, atataka ushuru.
Ificheni. BASATA sitaki.
Imeisha hiyo.
Nikafungiwa, Aliana atakula nini?
Ngoja kwa umeitengenezea mtindo gani? Eti Amber, umeitengenezea mtindo gani hiyo ya umbo gani? Kabla hatujaiona tupe speed.
Ai wewe
Au labda umeitengenezea muonekano wako.